Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 8 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndilo gazeti lako ambalo nakuletea kabisa juu ya meza hapa katika habari picha hapa tukimwona huyu ni Francis Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anasema kwamba ni kwa nini mmenuna Msimbazi azidi kutaka kocha atuma salamu Bahrain. Okay, bila kusahau leo ni Liverpool versus Inter Milan ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika vile viwanja vya Anfield. Okay, hapa anasema kwamba Mayele naye aitisha Simba, Mayele aitisha Simba. Uko nako Saido Aucho warudi Nabi naye atuma salamu. Bila kusahau katika ligi kuu leo siku ya Jumanne ni Mbeya City versus Kagera Sugar ambayo game inapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Sokoine. Okay, mezani na kuleta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kabisa hapa katika kurasa za mbele inatujuza kwamba kauli ya Mbowe yaungwa mkono kuunguruma kule Iringa. Okay, hiyo nao taarifa utaipata kindani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Naam, hapa inasema kwamba mamlaka ya tua kwa wanawake. Hiyo ni Samia na Dr. Tulia na Dr. Tax wawapa hamsha wajivunia rekodi Afrika. Huko nako wasomi waeleza kinacho wabeba kwenye uongozi kusaka usawa. Okay, na mamlaka ya tua kwa wanawake. Okay, napendeza. Kazi yako hii la Mwananchi bado katika habari kuu hapa inazungumzwa kwamba Dr. Nderikindo amesema kwamba kielezo cha wanawake mabingwa wa hesabu nchini. Okay, ni kipi taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Mezani na kuweka gazeti lako na Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutupasha kwamba siku ya wanawake, wadau wapaza sauti kuhusu uongozi na ukatili kingono. Okay, siku ya wanawake katika yaliyomo yamo katika hii gazeti lako la Nipashe inasema kwamba PM azindua mradi wa bilioni 16 wa maziwa. Okay. Huku nako inasema kwamba Watanzania waeleza madhila waliopitia kukimbia vita Ukraine. Okay, huku nako inasema kwamba walioteta Samia na mtoto mwenye ulemavu ni yapi? Ukizama ndani katika ukurasa wa pili utapata hiyo taarifa nayo kiundani zaidi. Nipashe ligeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Pablo na ugumu ratiba ya Simba Sports Club. Kunako Nabi aliya majeruhi ageukia waamuzi, awataka kulinda wachezaji na kuacha kumezea rafu mbaya kwa kutoka hadi huku akitaja nini? Ukizama ndani unapata taifa na kiundani zaidi. Mezani na kutaka gazeti lako hili jingine la Majira. Majira katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba serikali kupunguza ukosefu wa maji jijini Dar es Salaam. Taifa na pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Huku nako anasema Ufilipino yaongeza umri wa kuanza kujamiana. Hiyo ni Ufilipino yaongeza umri wa kuanza kujamiana. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa katika habari kuu anasema kwamba wanafunzi wa Tanzania Ukraine mambo ni safi. Okay, hao ni wa Tanzania.
Kule nchini Ukraine wanasema mambo ni safi. Amesema Majaliwa naye atoa agizo kwa benki ya kilimo. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa agizo kwa benki ya kilimo. Majira ligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Samatta Mwigulu mastaa wa muziki kuichangia Twiga Stars. Okay, huko nako anasema kwamba Mayele ampa zawadi ya goli mtoto wake. Huyo ni Mayele ampa zawadi ya goli mtoto wake. Ni vipi ukizama ndani pia utapata taarifa kiundani zaidi. Habari Leo ndio gazeti ambayo ninalo hapa juu ya meza katika kurasa za mbele kabisa hapa inajuza kwamba Samia aagiza tathmini ya madarasa katika vyuoni. Huyo ni Samia aagiza tathmini ya madarasa vyuoni. Huku nako Dr. Mwinyi naye asema kuwa anataka usafi, sitasema tena. Okay, yule Dr. Mwinyi asema anataka usafi, hivyo hawezi kusema tena. Habari Leo nikizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najuza kwamba Nabi aipa 5 Geita Gold. Okay, huyo ni Nabi aipa 5 Geita Gold. Huku nako Samatta kuongoza kuichangia Twiga Stars. Huyo ni Mbwana Samatta, captain kabisa wa Tanzania, amesema naye ataweza kutoa mchango wake katika kuiongoza. Mezani na kuweza katika la Uhuru, Uhuru kweli daima, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba gazeti lako la Uhuru ndo ninalo hapa mezani, katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba katika habari kuu, Rais Samia aibua matumaini kwa wanafunzi nchini. Okay, ni yapi matumaini? Kindani zaidi katika ukurasa wa pili utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako serikali yashusha neema kwa wavuvi na wafugaji. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Uhuru ligeuza nyuma upande michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba kocha U17 akoleza moto kwa wachezaji. Okay, naam, hapa anasema kama mtoto wa Rais Samia kutoa vifaa vya michezo. Huyo ni mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa vifaa vya michezo. Ni vipi kindani zaidi pia utaipata taifa umo. Naam, Jamvi la Habari ndo ninalo mezani. Jamvi la Habari ndo mezani hapa katika kurasa zake za mbele kabisa, habari kuu inatujuza kwamba humwambii kitu Rais Samia wenye mahitaji maalumu. Okay, naam, inapendeza. Huku nako waziri mkuu aitaka TADB kuelekeza agizo la Rais Samia. Hiyo ni katika ni la kuhakikisha wanatoa mikopo kwa wakulima ipasavyo, wakiwemo wadogo wadogo. Okay, Jamvi la Habari nikiza nyuma upande michezo na burudani, hapa ndio kwamba Mbwana Samatta Mwigulu mastaa wa muziki kuichangia Twiga Stars. Okay, huyo ni captain kabisa wa Tanzania, huyo ni Mbwana Ali Samatta, baada ya kuonyesha na yeye ule mchango wake kuweza kuichangia Twiga Stars. Okay, mezani na katika Raia Mwema katika kurasa za mbele kabisa hapa, tukianza na habari picha najuza kwamba kishindo cha Mbowe leo atarajia kutangaza mwelekeo mpya wa chama kwenye kilele cha siku ya wanawake. Askofu Bagonza mgeni rasmi General Ulimwengu Dr. Kwayu wageni waalikwa. Okay, hapa tukaona katika habari picha, huyu ni Freeman Mbowe akiwekeza naye kujimwamba fai katika ubora wake wa kisiasa nchini Tanzania. Huko na wanafunzi wa Tanzania 150 waondoka kule nchini Ukraine. Hao ni wa Tanzania 150 waondoka kule nchini Ukraine. Jamhuri ndio gazeti lako na kuletea hapa kurasa zake za mbele, na inajuza kwamba Urusi bara, Urusi bara. Okay, hivyo yaendeleza ubabe Ukraine, mataifa yakishuhudia. Hivyo Putin naye atishia kutumia silaha za nyuklia, aonya vikwazo.
Bila kusahau majeshi yake yadhibiti mtambo muhimu wa nyuklia kule nchini Ukraine, hivyo waharibu mitambo kitengo cha ujasusi magara ya silaha. Okay, Urusi ni bara. Okay, naam. Tugeza nyuma gazeti lako hili la Jamhuri upande michezo na burudani hapa katika habari kuu linatujuza kwamba tunakaribia kutua mzigo mzito Samatta. Okay, kwamba tunakaribia kutua mzigo mzito. Hivyo huyo ni Mbwana Ali Samatta baada ya kuonyesha dhahiri kabisa katika mchango wake kuhusu Twiga Stars. Okay, Wamachinga ndo gazeti ambayo ninalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, nalo linatujuza kwamba Majaliwa TADB kupeshen wakulima wadogo na wajikwamue. Okay, naam, inapendeza. Huko nako anasema kwamba Tanzania kutangaza utalii wa ndani Ajax. Okay, hiyo ni Tanzania kutangaza utalii wa ndani Ajax. Wamachinga kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Simba Sports Club yaendeleza ubabe NBCPL, yainyuka Dodoma Jiji bao 2-0. Katika habari picha hapa tukiona ni mastreka wa Simba Sports Club hapo kipaumbele hapo ni Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti na siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.